Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, ukiachilia mbali na ule ujumbe wake ambao siku ya jana aliweza kuandika kwa Diamond Platnumz, lakini pia akadai kwamba yupo tayari na kesi mahakamani kwa ajili ya kuishtaki Wasafi Media kwa sababu wanambul, lakini pia akaonesha dalili zote za kutaka kujiondoa pale Wasafi. Unaona bwana, sasa Zuchu ameweza kuonesha kwamba yuko serious zaidi na hiki kitu kupitia akaunti yake ya Instagram. Ukipita pale kwenye bio yake Zuchu kafuta ile signed under WCB, kaifuta ile signed under WCB Wasafi, kwamba amefuta ile kwamba sasa kwamba yeye ni msanii ambaye yupo chini ya WCB Wasafi, kaifuta na amebakiza tu kwamba ni musician from East Africa Tanzania from GPG, ambao ni Good People Gang. Hii ni gang yake, mashabiki zake, watu wake, ni sawasawa ilivyo Bite Gang, Konde Gang. So huyu yeye Zuchu ana Good People Gang. Unaona bwana, sasa hiyo tu ndo kabakiza hapa. Amefollow page yake hiyo ya Good People Gang. Mara ya kwanza alikuwa amefollow ile WCB Wasafi ambapo akaandika, alikuwa ameandika signed under WCB Wasafi, lakini sasa hivi amefuta ile, maana yake it means kwamba Zuchu si msanii ambaye yupo under WCB Wasafi, si msanii ambaye yupo under WCB Wasafi kwa sasa. Unaona bwana, sasa hii inatupa picha gani hii kwamba Zuchu ameondoka Wasafi ama vipi? Zuchu katoka WCB ama vipi? Huyu akaja akasema, dear girls, never date your boss, never, usije ukadate bosi wako, haijawahi kuwork out. Anasema kwamba mkiachana anayeumia ni mwanamke. Narudia, don't ever date your boss, never ever date your master. Huyu akaja akasema absolutely, kwa sababu kwamba pini hii comment au andika kwa herufi kubwa ili watu wote waone. Akasema kwamba na bosi kama ni mwanamke je? Akasema kwamba sisi wanaume ukidate na bosi wa kike mkiachana yeye ndo atakayeumia zaidi, maana mwanaume ana date na mwingine. Akasema pia kwamba una date naye bila malengo, yani hauweki mategemeo, hiyo itakuwa poa zaidi. Sasa kwamba atakaye nyoshwa hapo ni Diamond Platnumz, maana washazoea msanii akitaka kutoka wanakadiria ni shingapi alikugharamia na kampuni, kwamba ni shingapi alikugharamia na kampuni azilipe. Sasa hapo Zuchu anakinga kwamba alikuwa anagharamikiwa personal na mpenzi wake na sio kampuni. Tena kama hawana documentation zote za kila kitu, I mean za kila kitu, hata shilingi 100 hawatachukua kutoka kwa Zuchu kama kampuni, basi wamesabie wameshindwa hii kesi, kwamba basi wamesabie sijui hapa na maana gani, wameshindwa hii kesi na hawapati hela zozote za maana kutoka kwa Zuchu. Maana akiingiza kwamba hata alikuwa akipewa hela za promotion, familia inaingilia kumharasi, na kwa hiyo hakuna manufaa yoyote aliyopata kutoka WCB, hawezi pindua. Yakasa kwamba exactly kabisa. Before I even read the whole message, never date your boss. Yakasa pia kwamba ndiyo shida ya kuchanganya mapenzi na kazi. Yakasa kwamba sana yani, kwa sababu kwamba hata ukichanganya mapenzi na mapenzi bado kazi ipo tu. Yakasa pia kwamba jeuri hiyo hana, anasema tumpeni tu muda. Huyu akaja akasema umeniwahi jamani, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kabisa sio muda, sema Jumatano wiki ijayo. Kwa sababu kwamba naruka kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, anasema kwamba tuko na yeye hadi akimbie. Akasema kwamba Zanzibari atoke fara, Zuchu naye Alijimaliza sana kwa Diamond. Huyu akaja akasema kwamba kanalilia ndoa kila siku alafu kanajifanya hakataki nyoo. Kwanza haoni aibu kuwachamba mashemeji. Dada hana aibu huyo, kakosa na nidhamu kabisa, kaanza kuota mapembe na kutoa makucha yake halisi. Anaona Diamond Platnumz hawezi kumwacha, basi kanajishaua, kisa kanaingiza pesa nyingi para Wasafi. Nye anza kwamba hizi dharau za wazi kabisa, hana nidhamu binti. Unazaliwa mamako maarufu, sasa ulifuata nini kwa Diamond Platnumz? Mbona tusikujue kupitia mamako? Ovyo, mamako maarufu na hakuwahi na hatukuwahi kukujua. Anasema kwamba umeshajipata unaanza dharau, unajikuta mwamba. Anasema kwamba subiri sasa dawa zako ziishe na zile ulizo roga wenzako zikurudie. Na niliwaambia mimi hapendwi mpaka na wafanyakazi wa media na mambo yake ya roho mbaya na kupelekesha watu kama dharau, kana dharau sana, kanajiona kanapendwa na Chibu ndo kumaliza, kanajiona kupendwa na Chibu ndo kumaliza maisha. Aza kwamba Mungu atakuumbua, utazaririka vibaya binti, mwisho wa ubaya ni aibu. Kamdomo. Yakasa kwamba hayo mambo achia watoto wa kike, wewe ni mwanaume. Yakasa kwamba mna uhakika huyu ni sio Esma kweli? Mbona kaongea kwa uchungu sana. Yakasa pia kwamba penzi gani lina misukosuko kama mimba ya tajiri Shuale. Yakasa pia kwamba hapo kwenye mimba ya tajiri aisee, sina cha kusema. Kwa sababu kwamba penzi lina heka heka kama wakwe wa Kinyakyusa. Baada ya siku mbili akibembelezwa anatunga nyimbo, ajapenda makalio, kapenda kifua. Mara nikikukuta naye nitakutia makonzi. Apambane na akili, apambane na akili, kwamba apambane na akili kimkaa sawa, ataondoka mwenyewe bila kuaga. Kama Tanasha kudadadadeki. Akaja akasema pia kwamba ila dada unakaa unafiki sana na Zuchu wewe.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.